Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Ana Malia. Kipindi hiki cha YU_WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu zao waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa alipotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Naitwa Shoali Ali Mwenewanga, natokea Yombo Kilakala jijini Dar es Salaam. Nimepotelewa na mwanangu anaoitwa Muzne Shoali Mwenewanga, ana umri wa miaka 6. Amepotea tarehe 15 mwezi wa 11 2020. Atakayemuona apige simu namba 0686 54 54 04 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi cha karibu.
Naitwa Veronica Kimaro, naishi Kinondoni Biafra. Nimepotelewa na mwanangu anaitwa Gloria Hassani Saramata mwenye umri wa miaka 13, anasoma darasa la 6 shule ya msingi Kinyerezi. Alipotea tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2020. Kulikuwa siku ya Jumatatu asubuhi, alikuwa anaenda kuoga kujiandaa kwenda shule. Akawa ametumia ni muda mrefu, bibi zake ndo akawa ameenda kumwangalia wakamkuta hayupo, ndo mazingira aliyopotelea hayo. Kwa atakayemuona atutafute kwa namba hii 0713 01 72 75 au 0712 93 38 93 au kutoa taarifa kituo chochote cha karibu yake cha polisi.
Kwa jina naitwa Erasto Nicholas Ngowo, ni mkazi wa Kigogo, Dar es Salaam. Nimepotelewa na kaka yangu Deo Nicholas Ngowo, ana umri wa miaka 46, ana matatizo ya afya ya akili. Amepotea tangu tarehe 10 mwezi wa 10 2020 maeneo ya huko Chanika. Mara ya mwisho alionekana Zingiziwa. Kwa yeyote atakayemuona atumie namba hii 0699 440 526 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi cha karibu yake.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Ana Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.